Ende Charles, mimi ni katibu wa shule za upili chama cha KUPPET Vihiga Branch. Leo tuko hapa kwa Drama Festival. Tunataka tupongeze walimu wetu kwa bidii ambayo wanaonyesha kutrain wanafunzi. Items tumeona hapa ziko za hali ya juu na tunawapongeza kwa hilo. Jambo la pili, tunataka tuambie serikali wakati wanabadilisha mtaala wa kwenda CBC, wakuje watafute hao walimu waendeleze huo mtaala, na najua wanafunzi watafaidika zaidi. Asante. Tunataka tuombe serikali ije ianze kutrain walimu wa secondary school wawe tayari kwa transition ya wanafunzi wa CBC ambao watajoin secondary schools in grade 10, na talanta iko hapa, na tunataka waje hiyo training ianze mapema hii ili hao wanafunzi wakikuja grade 10 wapate walimu tayari washakuwa trained.
Kwa majina ni Belinda Mdegu, nikiwa vice chairperson katika Vihiga County KUPPET. Pia mimi ni mwalimu ambao anashughulikia watoto ambao hawajiwezi, walemavu. So katika hii festival ya drama pia watoto wetu wa special school wameweza kujishughulika vilivyo. Pia tunataka tukuwe na equal opportunities, wale wenzetu wakipata hivyo, pia hao wetu ambao hawajiwezi, because they are enabled differently, waweze kutuzwa vilivyo na waende katika hiyo kiwango cha juu kabisa. Unapata mara mingi hao watoto wetu ambao wana ulemavu kidogo huwa washughuliki kama hao wengine, yani wanakuja kama others. So tunasihi serikali wakati naangaza hao wengine katika kiwango cha juu pia waweze, kama kwa mfano vile michezo ilifanyika, tulipata walimu ambao waliweza kupewa promotion kwa sababu ya kufikisha zile team katika hali ya kulikuwa na malalamishi kutokana na walimu wa special ambao wana teams, the coaches hawakuweza kutuzwa vilivyo. So inaonekana kwamba sisi ni kama tuliwekwa kwa box ya nyuma sana. So tunasihi serikali wakati wanafanya vile kwa regular learners, pia hawa walemavu, the disabled, because these learners are enabled differently, they are also talented hata kushinda wale wengine. Asanteni sana.
Naitwa Judith Kasaya, mimi ni mwalimu KUPPET UGC member wa Vihiga branch. Tumekuja hapa Vihiga Chavakali High School kwa michezo ya Drama Festivals County, na tunafurahia sana kwa sababu hii ni njia moja ya kufanya wanafunzi wakuwe busy, wasijihusishe na vitu ambazo hazifai. Kuongezea hapo pia it's a way of nurturing talent to our students in school and a way of also keeping them busy so that when they're out there's something they're doing. Ni hayo tu kwa sasa, asanti.
We are performing plays, we are performing cultural creative dances, we are performing spoken word poetry. The ministry has also introduced a new genre called the mime and the solo dance. And then we have the modern dance. And then what the other thing that we have in this festival is
So I give it to the chair to do that.